Taarifa yangu kwa mkurugenzi ni kwamba nilitoa taarifa kwamba tutoe siku 30 watu wote wafunguliwe maduka yaliyofungwa, kwa sababu moja kata ya Bilele ambayo ni wahanga wakubwa hawakupewa notisi kwenye zoezi la mwanzo, na yeye amekiri kwamba kwenye leseni yetu kule nyuma iko notisi moja kwa moja, lakini akasema kata nyingine amezipa notisi ila kata ile ya kutoa. Nikasema kwa kosa hilo sasa tuombe maduka yote yafunguliwe kwa siku 30, zoezi liendelee kwa ufasaha zaidi kama anavyosema, kuwashirikisha wenyeviti wa mitaa na wana viongozi wa mtaa na kata husika. Wakati huo akibadilisha ile timu inayotumika ambayo pia huku mtaani kwa changamoto kubwa, wamekuwa na lugha zisizokuwa za staha kwa baadhi ya wateja wetu na wananchi wetu maduka yao. Sitaki pia kwa sisi.
Makosa mmeyafanya. Ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuja hapa alikuta kuna zoezi linaendelea la watu kudaiwa mapato ushuru wa miaka 5 nyuma. Wakati anasitisha zoezi hilo alisema kwamba wakati miaka hii inapita watumishi wetu walikuwa wapi? Tumeona hiyo ya rushwa. Tunapowakusanya kwenye kikao hiki kwamba kuna mtu amefungua biashara miezi 6 anafanya biashara, mkurugenzi anayo ofisi ya afisa biashara, anayo ofisi ya mapato, walikuwa wapi? Tena nilitegemea kwenye kikao hiki angewaleta hao ambao hawakutekeleza majukumu yao kwa wakati. Na bahati mbaya hata hizo kamati zinazoundwa kwenda kupitisha hizo operation ni wale ambao walipaswa kusimamia sheria hizo ambazo tunasomewa hapa. Tumechukua watendaji wa kata wako kwenye operation hizo, ofisi zimesimama zaidi ya wiki 2, wananchi hawapati huduma. Wangetekeleza wajibu wao kwenye kata zao, mkurugenzi leo asingekuwa anahangaika, isingekuwa na mgogoro ndani ya manispaa. Ndiyo maana tunasema kwamba tunaunga mkono kwamba hakuna kuanzisha biashara bila kuwa na leseni. Sasa limetokea, tunarudi mezani, wataalamu pamoja na kamati zetu na baraza, mnashauri kuna kosa, kuna tatizo, kuna shida imefanyika, mbona pengine mnatushirikisha, kwa nini sio hili? Na kuomba baraka za baraza. Mambo yamefanyika leo hii, wanasema mbunge ndio kaagiza watendaji kuja kutufungia maduka. Madiwani wako kimya, unategemea sisi tukae kimya kiasi hicho? Haiwezekani. Lazima tusimamie yale ambayo rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anaelekeza, na halmashauri ndiyo yenye mamlaka ya kusimamia mapato yake. Ndani ya muda wote huo, mkurugenzi na timu yako mmeshindwa kutushauri juu ya mapato ya halmashauri ambayo nyinyi leo mnaona yamepotea.
Mfanya biashara yote kabla ya kuanza biashara ni lazima awe na leseni ya biashara. Leseni ya biashara ni kibali cha kufanya biashara. Leseni ya biashara haina mjadala. Kibali cha kufanya biashara, leseni ni hati ya serikali inayotolewa kwa mfanyabiashara kufanya biashara. Kibali hicho hakina mjadala. Ndio maana ukija kwenye leseni ya biashara, jambo la kwanza tunataka lazima uende TRA ukapate TIN, hati sijui na kwanza TIN ile ya kuandika kwamba wewe ni mlipa kodi. Tunataka nenda kule serikali itambue kama wewe ni mlipa kodi yetu. Jambo la kwanza. Pili, kama ni mfanyabiashara wa nyuma wa nini, tunakwambia nataka utupe tax clearance. Je, kodi ya serikali kuu kule unalipa? Halafu la tatu sasa ndio unakuja kwetu tunakupa hiyo kibali chako. Kwa hiyo sisi tunapofanya hivi si kwamba TRA wanaona kwamba wao labda wako vizuri, wao wanakuja vizuri kwa sababu sisi tumewatengenezea utaratibu. Sisi ndio tumemtaka huyo mfanyabiashara ambaye yuko Kibeta, yuko wapi, anakaa anataka kufanya biashara katika kata zetu. Tunamuomba sasa, okay, nenda TRA kajisajili ni mlipa kodi wetu, jambo la kwanza. Pili, una madeni ya nyuma, jambo la pili. Tatu, njoo tukupe leseni yetu. Kwa hiyo hapa alafu sasa ukishaanza biashara kuna kodi zinazokuja baada. Kodi ya mapato inakuja baada ya kufanya biashara. Ushuru wa huduma inakuja baada ya kufanya biashara. Ushuru wa taka unakuja baada. Mgogoro wetu na wafanyabiashara wa Bukoba, hii ya mwanzo, hii haina mjadala. Na ninatoa mifano mingi sana katika hili.
Chukulia wewe, wote sisi ni madereva, una leseni yako ya gari, unaendesha gari la abiria, unaenda umefika Kimondo, umesimamishwa na trafiki. Trafiki anakuuliza yule askari kwamba nipe leseni yako. Unasema mimi leseni sina, naomba niende trip nipeleke watu Dar es Salaam, nikirudi nitakata leseni. Akili ya kawaida trafiki hatakuruhusu. Wewe una duka la madawa, leseni nakutaka, chukua kwanza leseni ya biashara, tujue kwamba wewe kweli unapouza madawa unauza madawa sahihi, una wataalamu. Wewe unataka kufungua zahanati, kitu tunachokudai mwanzoni ni leseni. Hiyo zahanati unaifungua haina mjadala, hatuwezi kukuruhusu uanze.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba nizungumze machache. Jambo la kwanza, ifahamike bayana, mimi mkuu wa wilaya na kamati yangu ya usalama kutoa maelekezo au maagizo kwenye halmashauri sio hisani. Sio hisani kwamba niombe. Nguvu hizo zimetajwa kwenye sheria mbalimbali zikiwemo zifuatazo. Ya kwanza, nimeitumia sana the Regional Administration Act ya 1997. Sheria ya tawala za mikoa ya mwaka 1997 inanipa mamlaka ya kutoa maelekezo kwenye halmashauri na yatekelezwe kwa maslahi mapana ya jamhuri yetu kwenye eneo letu. Sheria ya pili, ukisoma the Local Government Act Urban Authorities marejeo ya mwaka 2002 sura namba 288 kupitia kifungu cha 87, pale ambapo mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa anajiridhisha kuna jambo haliko sawa sawa, he or she is legal kuweza kuunda hata kamati ya kuchunguza jambo lolote na kuweza kuchukua hatua kwa niaba ya waziri mwenye dhamana na mamlaka ya serikali za mitaa. Namba tatu, leo tuko hapa tunazungumza kuhusiana na swala zima la wafanyabiashara wasiokuwa na leseni. Na kwa faida yenu naomba ninukuu kifungu au ibara ya 15 ya sheria ya leseni za biashara ya mwaka 1972 na sambamba na kifungu cha 17. Jambo la kwanza, kifungu cha 17 fasili ya kwanza D kinasema hivi: any person who fails to produce a business license upon being required to do so under section 15. Kifungu cha 15 kimetoa, na kuna watu wengine hapa ambao wanaweza kutaka kumhoji mfanya biashara yote aweze kutoa leseni yake, hata polisi wametajwa. Ninyi msifanye hapa kuleta mambo ya ujanja ujanja, nitawaagiza polisi wataenda watarequest hiyo kitu, mbali nao maafisa wako kwenu hapo moja kwa moja. Fedha za serikali nimewaambia hapa, kwa robo ya kwanza tumeshindwa kucollect 30% ambayo ndio ilikuwa ni target. Tumekusanya 23%. Hamna uchungu. Mnataka kuzuia hawa maafisa wasiende kwenda kufanya inspection ambazo hizo haki zinatolewa kwenye kifungu cha 17 cha sheria ya leseni za biashara. Mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au mamlaka nyingine yoyote inawajibika kuheshimu uamuzi wenu ambao unakidhi matakwa ya sheria. Pale mtakapofanya maamuzi ambayo hayakidhi matakwa ya sheria, tutawapiga pini tu. Mamlaka hizo tunazo. Na ndio nimesema katika hili linaloendelea, mkurugenzi, ninaelekeza tena, zoezi lile litaendelea, tutafanya inspection ili tujue kwamba nani ana leseni, nani hana leseni. Tunataka tuzione hizo valid licenses ili ambaye hajakata leseni aje alipe leseni, serikali iweze kupata mapato yake. Na naomba niseme hili, hii tabia ya kuwa tunazungumza tunaelekezana, mimi ni superior wenu, whether mnanipenda au hamnipendi. Manake mnafikiri kwamba labda ni hisani. Narudia tena, sio hisani mkuu wa wilaya kuja kutoa maelekezo kwenye halmashauri. Hata ninyi wote na baraza lenu, niko juu yenu mimi kama mkuu wa wilaya. Nafanya kazi, natekeleza maamuzi kwa nguvu zilizoko kwenye sheria, sifanyi ya kwangu. Mtu anafanya biashara hana leseni, mnataka kutrade na kuleta janja janja, mnatumia kwenye mitandao kwamba wamewakiusi ninyi mlifanya maamuzi. Kwani kuna dhambi gani kwa kiongozi ambaye anajisimamia Umebaini watu wako hawakati leseni, hawajakata leseni, umeagiza, mnakalia cheap politics ambazo hazina tija kwa taifa. Haina maana hii. And you should not operate this way. Na mimi nazungumza, labda ndio nimeondoka hapa Bukoba, nawaambia leo tena boldly and open, nitaendelea kutoa maagizo na kamati yangu ya usalama. Tuko hapa ni kuhakikisha kila mmoja atimize wajibu wake, na sisi ndio law enforcers, sio nyinyi. Tuko hapa kuhakikisha kwamba sheria zinasimamiwa. Mnakiuka sheria, mnatoa maagizo ya sheria, mnarejea na kanuni na kutaka kuzitumia vibaya. Kuna wengine nimekuwa diwani mimi kabla hiyo nilikuwa mbunge, nimeshiriki na kuzitunga sheria, lakini ni msomaji wa sheria na mchambuzi wa sheria. Mnataka kuleta janja janja kuweza kwa sababu ya maslahi ya siasa nyepesi. La mwisho, next time, hili sio baraza la chama, na mheshimu mwenyekiti aliyekuwa hapa, itifaki tunapokuja serikali, mwenyekiti wa chama anakuwa chini yangu mimi. Isitokee tena hiki kilichofanyika hapa, na mamlaka ya kuweza kuelekezeni nyinyi. Nasema tena, ninarudia, huyo atabaki kuwa kiongozi wangu kwenye forum ya chama kule, atabaki kuwa kiongozi wangu kwenye forum ya chama na atakuja kwa utaratibu. When it comes hapa, tunapokuja kuzungumza masuala hapa, hii ni portfolio ya serikali, tuna utaratibu wetu. Naelekeza hapa mkurugenzi na kuelekeza wewe kile ambao unawagaidi hao. Kilichofanyika hiki hapa ni ustaarabu tu na uvumilivu. Hatuwezi kuja hapa kuja kulegitimize his illegal practices. Tunatoa maelekezo, anakuja ku obstruct. Lakini kuna mambo mengine tutamuita tumhoji. Anaposema ya kwamba kuna watu huko ni wajasiriamali wadogo wenye vitambulisho wamefungiwa, aje atupe evidence hizo. Tutataka aje, atakuja aje atuambie. Tunapozungumza ni pamoja na wengine hapa wanasimama wanazungumza maneno ambayo kwamba wale wafanyakazi ambao wanatoka manispaa wanaenda kule wanatoa lugha za matusi, lugha chafu. Unaweza ukatakiwa uweze kuthibitisha, manake huna haki hata wewe diwani ukiwa kwenye ukumbi hapa, pamoja na kinga na haki zako unapokuwa ndani ya baraza, huruhusiwi kuweza kusema uongo, na kanuni hizo zinakataza, na sheria ya mamlaka ya serikali za mitaa inakataza. Kwa hiyo ninasema, ninatoa maelekezo hapa kutoka leo sasa hivi hapa, lile zoezi liendelee. Haya mliyofanya ni maelekezo ambayo ni maazimio ambayo hayana maslahi mapana kwa taifa. Zoezi lile liendelee, waendelee. Na jeshi la polisi usije uko hapa, shirikiana na wape support wale maafisa ambao wanaendelea na zoezi lile. Hakuna kukwama kule mpaka kila mmoja akisha melipia leseni yake na biashara wafanye baada ya kulipa leseni. Maduka wale asifungulie wale ambao bado hawajalipa, na wala sio wengi kiasi hicho kama ambavyo inakuwa portrayed hapa. Inafanyika cheap politics hapa, tuko mtaani, tuna network kubwa ya kufuatilia kila mmoja kwamba nani anafanya nini. Baada ya kusema hayo, Mstahiki Meya, na wasilisha nasema maelekezo haya ya heshima.
Je, umekuwa ukisumbuka kupata laptops, printers na UPS? Basi suluhisho ni moja tu. TSL Technology Limited wanakuletea laptops, printers na UPS zenye viwango na ubora wa hali ya juu kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kufika katika ofisi zetu zilizopo First Floor, City Mall, Dar es Salaam ili kujipatia kilicho bora. Na kama upo mbali, usiwaze, tunafanya delivery mpaka ulipo. Wasiliana nasi leo kupitia 0677047704 au 0678277228. TSL Technology Limited is your technology partner.